Chama chetu akofi la tatu kwa nyinyi wenyewe. Ayapiga makofi mengi kama wewe CCM, piga kelele, sema Kimwaga ametulia, sema ala na papala, sema jamani, mmejionea huyu diwani, mmejionea, sema anapendwa na wengi, anachukiwa na wachache, sema hata wafanyeje, Kimwaga ni baba lao. Ana sisi mikono hivi, sisi mikono hivi, washa moto. Kama unapenda CCM watu wote mikono juu. Kama unapenda CCM piga makofi kidogo. We kama unapenda CCM piga makofi kidogo. Washa basi tena, piga makofi CCM. Haya, piga makofi CCM. Haya, piga makofi CCM. Washa moto. Sema Kimwaga ametulia, sema wala hana papara, sema jamani, mmejionea, wakina baba mmejionea, wakina mama mmejionea, sema anapendwa na wengi, anachukiwa na wachache, sema anapendwa na wengi, anachukiwa na wachache, sema hata wafanyeje, Kimwaga ni baba lao. Sema hata wafanyeje, Kimwaga ni baba lao. Wasiompenda mikono kwa. Sema jamani, we atarudi moja moja alosaliti chama leo. We atarudi moja moja alosaliti chama. Washa. Basi tena piga makofi. Piga makofi. Twende, piga makofi. Ata piga makofi. Asompenda jamaa Kimwaga muulize ana nini? Asompenda jamaa Kimwaga muulize ana nini? Jamani, si bure atakuwa amerogwa. Ii jamani, si bure atakuwa amerogwa. Sema Jagiraga mimi namkubali, Sasabo mimi namkubali, Sebo mimi namkubali sana. Sema wala hapendi fujo, wala hataki shari, hata wafanyeje jangila gani babala, Abdulini babala, sema msemo ni babala, sema nanyuka ni baba, washa moto. Sema CCM tunahuzunika, jamani, sisi tunalia, jamani, mwaka uliopita mwishoni wa mwaka, jamani, mwenyekiti wa kata, sema Mneke ameaga dunia, we CCM tunalia leo. Eti jamani, kama mnamkumbuka Mnekea onyesha mikono juu. Kama unapenda Mnekea onyesha mikono juu. Mali mpaka Mola binadamu hawezi pangua. Mwenyekiti jamaa amekwenda na sisi bado tuko nyuma. Ana mwenyekiti jamaa amekwenda na sisi bado tuko nyuma. Washa ametuachia simanzi kwenye kata majonzi, ametuachia simanzi kwenye kata majonzi. Washa sema CCM msilie, eti jamani msilie, eti jamani msilie nyie. Basi kofi moja kwa CCM, kofi la pili kwa diwani wetu, kofi la tatu kwa mbunge wetu. Hajapiga makofi mengi kama wewe CCM. Apiga makofi, piga makofi CCM. Apiga makofi, we makofi, we makofi, we makofi, we makofi. Piga kelele. Nasema woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo.
Eti jamani, haya tena, piga makofi, piga makofi, haya piga makofi, piga makofi mwenzako, piga makofi Kimwaga, piga makofi dada yako, piga makofi Kimwaga, piga makofi, we makofi, we makofi, we makofi, we makofi. Sema kofi moja kwa nyinyi wenyewe, kofi la pili kwa Sebuse Gumbo, kofi la tatu kwa Kimwaga wako. Hajapiga makofi mengi kama wewe, si piga kelele. Anaitwa Mheshimiwa Mmanywa, kijana aliyetulia, kijana mwenye kujielewa, ameambatana kabisa na diwani handsome tuliyempenda kwa moyo mmoja, kutoka kwenye kura za maoni mpaka kuja kupambana na wapinzani. Wanasema tutampa mitano tena, mikono juu. Wanasema tutampa.
Sheria na kanuni ambazo zinatuongoza sisi halmashauri wa madiwani zinatutaka katika kila robo ya mwaka kufanya mikutano ya wananchi, lakini na kuwaeleza nini ambacho halmashauri, nini ambacho serikali kuu imepanga, hasa shughuli za maendeleo katika eneo letu. Lakini pia mikutano hii si kwamba sisi tu tuseme, inatuhitaji pia tusikie yale tusiyopenda kuyasikia kutoka kwa wananchi wetu. Na mtakumbuka ndugu wananchi, hiki kinakuwa ni kama kikao chetu cha pili, lakini safari hii tumeandaa modality tofauti kidogo. Alau kwenye robo hii tunahitaji tufanye mikutano miwili. Ndio maana leo tuko hapa Mianzini. Natumaini katibu wa vikao ambaye ni afisa mtendaji wetu ataratibu kwa tarehe ambayo ataipanga au yeye ambayo ataona amejiridhisha, tutafanya mkutano unaofuata mtaa wa Kimamba, na nafikiri mwenyekiti wa mtaa wa Kimamba yuko hapa. Lengo tufike kwenye kila maeneo. Ndugu wananchi wenzangu wa Makurumla, ninajua kila mmoja ana hamu ya kusikia ya nini ambacho diwani atakisema. Na ikiwa mkutano huu mheshimiwa mbunge aje, natumaini afisa tarafa wetu ana taarifa za kina juu ya ujio wa mheshimiwa mbunge, ataeleza vizuri yeye. Kwanza waheshimiwa wananchi, wakati sisi tunaomba kura mwaka mmoja uliopita, tulitoa ahadi nyingi lukuki na nyingine, wananchi wakasema ataweza, lakini mkakiamini chama changu cha Mapinduzi na hatimaye mkatupa kura za kutosha. Asanteni na tunawashukuru sana. Lakini baada ya hapo mkawa mna matumaini, mnahitaji maendeleo na si maneno tena. Na ninajua leo tuko Mianzini, ingawa sheria inatutaka tuzungumze maeneo yote, lakini kipaumbele cha kwanza tutaeleza hapa kwa Mianzini eneo lilipo. Na bahati njema leo tuna wataalamu. Yupo mtaalamu kutoka TARURA, engineer, yuko afisa maendeleo. Leo hapa tutahitaji kwa kina kina mama, vijana na watu wenye ulemavu wapate taarifa za kina za mikopo. Lakini pia tunaye Afande Ima, inspekta wa jeshi la polisi, ambaye anaratibu masuala mazima ya ulinzi na usalama katika tarafa nzima hii ya Magomeni. Ina maana hapa kupitia mkutano wetu huu, zile kero za ulinzi shirikishi, si kwamba na wakingia kifua wenye vitu wangu, najua wanafanya kazi nzuri, lakini ninyi kama wananchi wa kata ya Makurumla, ukikutana na mfalme unamaliza shida zako papo hapo. Leo yuko hapa, kama kuna maswali mtamuuliza. Sisi leo tunahitaji tuwe wasikilizaji zaidi juu ya wananchi wetu wanataka nini, ili na sisi tukatekeleze. Lakini leo wakati tunafanya huu mkutano, napenda tu niseme moja kati ya barua ambazo ninazo mezani kwangu imekuja Kwa diwani ni barua ya Januari 11. Barua hii ni kutoka kwa wakala wa barabara za vijijini na mijini kwa maana ya TARURA. Barabara hii ikimtambulisha mkandarasi kampuni ya Ufunuo ambaye kwa mujibu wa barua hii anaelekezwa kujenga barabara ya mita kama ngapi, mtaalamu ataeleza hapa. Barabara hii ya kwetu inatambulika kama Mwenye Road, kutokea juu Mkasia inakwenda mpaka Bucha la Vioo. Lakini barabara hii sote tunakumbuka changamoto yake namna ilivyo. Kwanza hapo chini, baada ya ofisi ya serikali ya mtaa ya zamani, baada ya karavati, kuna chemchemi isiyokwisha. Sasa tunaamini kwa ujenzi ambao unaendelea tunakwenda kumaliza ile kero pale. Na hapa naomba niseme serikali kuu imetoa shilingi, lakini na kuwekea mifereji kushoto na kulia. Kwa hapo mkandarasi hajamaliza kazi. Lakini na hata juzi na jana wakati fununu za mkutano zinakuja, wapo wananchi wenzangu walikuwa wanasema wanadai, yani manake ni haki ya kwetu wananchi kusema tunatengenezewa kwa sababu kuna viongozi wanakuja ili wapite, baada ya hapo imekuwa hapana. Hiyo barabara inatengenezwa. Mimi sijawahi kuongoza vita afu nikaishia njiani. Niko kama rais wa Ukraine vile. Nawaambia mataifa ya nje, njooni mtusaidie kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo na mimi nafuata falsafa ile ile kwa lengo la kutohoa na kuimarisha maendeleo yetu katika kata yetu. Kwa ombi langu, ndugu wananchi wenzangu, sisi leo hapa tunahitaji hayo tu ya muyasikie na muyaelewe. Lakini eneo jingine, wengi wetu hapa tutakaa tunataka kusikia habari ya mto China. Mimi na hili kitabu likubwa hapa ambalo nimehudhuria vikao kwa niaba yenu, manake hatuwezi kwenda watu wote. Na bahati njema diwani wenu amepewa fursa na waheshimiwa madiwani wa hii halmashauri pamoja na mheshimiwa mbunge, pale mbunge anapokuwa hayupo, kumwakilisha mbunge kwenye vikao vya barabara na mito. Sasa leo tuna taarifa njema juu ya mto wetu China. Yupo hapa mtaalamu kutoka TARURA ataeleza vizuri. Na humu yamo wale waliokuwa na wasiwasi kwamba tunafanyaje, ni uongo. Bwana, Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuahidi na kuwa uongo. Hapa sisi tunaahidi kazi. Kwa ile shaka ya kwamba utajengwa lini, majibu tutayapata hapa leo kwenye huu mkutano. Lakini jambo jingine, taarifa njema. Ndugu wananchi wenzangu, wakati tukiomba kura mwaka 2020, moja ya vitu ambavyo tulikuwa tukizungumza ni swala la kituo chetu cha afya cha Makurumla au hospitali yetu ya Mianzini. Binafsi niliahidi kwenda kufanya maboresho hasa kwenye jengo la mama na mtoto. Taarifa njema. Hapa nina barua tena nyingine nimeletewa mtendaji ya tarehe ngapi hii? Ya tarehe 14 mwezi wa pili, yaani ni wiki iliyokwisha. Hii barua na mimi nimepewa, ninayo, ikinieleza, na kwa sababu ni hoja tulikuwa tunakwenda nazo, naomba nisome na ninukuu kama ifuatavyo, msije ikaelezwa ya kwamba nimetoa kichwani kwangu. Hii barua kwa kawaida inakwenda kwa mtendaji kwa sababu ndiyo mtendaji. Afisa mtendaji kata ya Makurumla, sanduku la posta hiyo Dar es Salaam, yahusu ujenzi wa jengo la wazazi na jengo la upasuaji kwenye kituo cha afya Makurumla. Tafadhali somo husika na somo hapo juu. Mwaka wa fedha 2021/22 Manispaa ya Ubungo ilipanga kuboresha miundombinu kwenye kituo chako cha afya Makurumla, kwani majengo yaliyopo hayajitoshelezi. Majengo yatakayojengwa kwa awamu ya kwanza ni jengo la upasuaji na jengo la wazazi. Taratibu za kuhamisha jumla ya shilingi milioni 100 kutoka ofisi ya manispaa kwenda kwenye akaunti ya maendeleo ya kata zinaendelea. Kwa barua hii Tunaomba kuanza mchakato wa kuunda kamati ya ujenzi na mchakato wa kumpata fundi mjenzi mmoja kwa kila jengo. Idara ya uhandisi na kitengo cha ugavi wapo tayari kutoa msaada wowote utakaohitajika kukamilisha ujenzi huu. Jipigieni makofi mengi sana. Na nakala imekuja Mheshimiwa Diwani wa kata ya Makurumla. Kwa wale ambao tunahudhuria vikao vya halmashauri na hata wakati mwingine taarifa kutokea kwenye mitandao ya kijamii, moja ya hoja, siku moja ya kikao madiwani wote tuliungana mkono. Mimi nilikuwa na azimio moja tu la kituo cha afya. Kikao tukasimamishwa kwa muda wa dakika 40. Haya ndiyo yamekuja kujibu leo. Kikao mwezi wa 9 mwaka jana, leo mambo yetu yamekuja kujibu. Wananchi wa Makurumla, wananchi wenzangu, tujipigie makofi kwa wingi. Sasa hapa tunakwenda ni mwendo wa mchaka mchaka. Kila kona na kila mtaa. Binafsi nahitaji miaka 5 ambayo mmenipa dhamana. Kila mtaa waseme keki hii ya taifa tumeionja kwa kupata maendeleo, aidha ya barabara au miradi ya uboreshaji wa elimu au mradi wa uboreshaji wa sekta ya afya. Na haya hatuna shaka nayo. Ndani ya miaka 5 hii ambayo wananchi wenzangu wa kata ya Makurumla mmekiamini Chama cha Mapinduzi katika kata yetu, tuaminiane, kazi kubwa tutaifanya kuhakikisha ya kwamba kata yetu tunaing'arisha. Haya mnayoyaona ni rasharasha tu, mvua kamili sasa ndio inakuja. Tunahitaji kituo chetu cha afya tukiweke katika ramani yenye kueleweka. Binafsi naumia kama kiongozi wenu. Leo mama mjamzito anapata ujauzito, kutoka siku ya kwanza anaenda kupima kituo chetu cha afya. Ikifika hatua ya kujifungua anakimbilia Kigogo, Palestina, Mwananyamala, akihofia ule uchochoro uliokuwepo pale. Lakini sasa tunaomba tujipe muda, inaweza ikawa ndani ya miezi 3 kazi itakuwa ni tofauti na kituo chetu cha afya kitakuwa kwenye ramani tofauti na hali iliyokuwepo sasa. Kwa hiyo pale sasa hivi tuna madaktari bingwa, na leo ilikuwa tuwe na daktari mfawidhi, tunaye mpya Dr. Nicholas ambaye kwa bahati mbaya naye mke wake anaumwa, amefanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kama baba ni lazima awe karibu, na wote tunajua operesheni za uzazi wa matatizo. Huwezi mtu huku mwenzako ana hali fulani, wewe unakuja kwenye mkutano, hata yule utulivu unakuwa haupo. Lakini eneo la pili, kwa wale tunaokwenda kupata huduma pale, tuliahidi kuwa na gari ya wagonjwa, lakini kwa sasa mkakati wa halmashauri kwa mwaka huu wa fedha ni kununua gari mbili za wagonjwa, ambapo gari moja itakuwa permanent pale kwenye kituo chetu cha afya. Lakini kwa mkakati wa muda mfupi kwa sasa hivi, na hata mnaokwenda wakati mwingine mnakutana na gari ya wagonjwa iko pale, ni standby, inatoka Palestina inakuja pale. Lengo ili kuharakisha na kutoa huduma kwa haraka ile dharura inapopatikana. Kwa haya niliona niyaseme ili mambo yawe sawa. Lakini eneo jingine muhimu, tunajua tuna changamoto ya mikopo.